Mitano katika maeneo yao, wanafutwa na CCM kwa sababu wanataka kuweka watu wao. Pesa alikuwa ni diwani mzuri sana ndani ya halmashauri, na hata nikiwa sipo alikuwa anafanya kazi nzuri. Namfikiria fikiria. Kisesa oye! Kisesa oye! Baada ya kusema hayo, itoshe tu wananchi wangu, tuende na hizi ajenda nilizosema. Nimeambiwa kwamba wale waliosajiliwa na chama wako zaidi ya 1000 ambao wameshasajiliwa mpaka sasa hivi kwenye mfumo, zaidi ya 1000. Endeleeni kusajiliwa kwenye hiki chama, chama ambacho kinaenda kuleta ukombozi wa nchi yetu. Hatuwezi kuendelea na watu ambao wameshalewa madaraka, watu ambao hawasikii tena. Endeleeni mkiunge mkono, wote tuwe zambarau na kata zote ziwe zambarau, na mkoa huu na nchi hii tukaweke madiwani na tukaingoe CCM ili sasa tuianze safari ya maendeleo ya kweli ya kuwaenzi waasisi wa nchi hii na kuyafikia maendeleo yaliyotarajiwa. Sema hayo wananchi tena wa jimbo la Kisesa, ninajua mlivyopata tabu sana mliposikia jina la Mpina limefutwa. Wengine walilazwa kabisa, wengine wakaongezwa maji, wengine wakaandamana, wengine wakagoma hata kwenda kupiga hizo kura za maoni. Hayo machozi mlioyatoa na Watanzania wengine wengi waliotuunga mkono, hayo machozi mliotoa kawe sadaka ya kuliletea mabadiliko taifa hili. Machozi mliotoa, machozi mlioyatoa kwa sababu ya kung'olewa kwa mbunge wenu. Kata nyingi zimelia nchi nzima kwa kung'olewa madiwani wao bila sababu za msingi. Watu wanataka waweke watu wao. Wabunge wengi wameng'olewa kwa sababu hiyo hiyo. Wananchi wanalia, Tanzania nzima wanalia ubaguzi na uteuzi ulivyokuwa wa upendeleo. Sasa kwa sababu hayo yamefanyika na chama hiki kimefikia hapo kilipofikia, kinachotakiwa cha kwanza ni kuwang'oa Ikulu, kuwang'oa kwenye majimbo, kuwang'oa kwenye weke watu wazuri, watu wa kutoka chama cha ACT Wazalendo ambao watasimamia haki kwa wananchi wao. Kwa sababu kuna majukumu mengi ambayo yako hapa mbele na chama wanataka waendelee. Nataka sasa niseme viongozi wangu, nimefurahi sana kwa ujio wenu hapa. Safu nzima clean. Nimerudi jimboni kwa mara ya kwanza, kama nilivyosema niliondoka na kijani, nimerudi na zambarau, na nyinyi viongozi wenu mkachukua heshima kubwa kuja wote kuja kusikiliza. Kwa hiyo malombo bane mledela mwango heba kujiwa lyagosesa yawana kabula lyagohangwa batale nago biza kentojio mishinga mwizogo nilola yabona gwese yane yeseba terema mwisangalo kumba ngobo lyagoduta Magufuli, lyagoduta Osima, lyagoduta Masudi, lyagoduta Zito, lyagoduta mwana Mpena, lyagoduta mwana Mpena, lyagoduta Magufuli. Mwabeja byajibane, tutekeleke matangazo ya viongozi kabla tujasambaa, tusikilize matangazo ya viongozi. Sawa? Mwabeja sana. Na nataka niseme hivi, kijana wenu niko vizuri, wala msifadhaike, msifadhaike mioyoni mwenu. Jiwe walilolikataa waasi Sasa limekuwa jiwe la wapi? Sasa limekuwa jiwe kuu la baharia hodari. Hafundishwi kwenye maji yaliyotulia, bali anafundishwa kwenye maji yenye nini? Yenye dhoruba. Kwa hiyo kijana wenu niko sawa sawa, na hili jukumu mlionipa la kitaifa nitalifanya kikamilifu. Baada ya kusema hayo, viongozi, protocol iendelee.
DJ, asante DJ. Kisesa safi. Mmefurahi? Sasa kuna zawadi moja kubwa sana. Kuna maelfu ya wanachama wamejisajili, lakini wengine ni vigogo wakubwa sana. Tunataka muwajue, na mimi nataka niwaambie kama katibu mkuu, tunayo orodha kubwa ya vigogo wa vyama mbalimbali walioamua kumfuata Luhaga Joelson Mpina, na tutakuwa tukiwatambulisha kila siku, itakuwa ni bandika bandua. Leo nitawataja kwa ufupi kwa ajili ya muda, na mmoja ambaye ni mkubwa zaidi atapata heshima kwa niaba ya wote kupewa kadi na kiongozi wa chama hapa leo. Kwa hiyo msiondoke. Kwa hapa Kisesa, takwimu rasmi kwenye mfumo wetu kwa siku mbili peke yake, wanachama wa CCM waliojiunga na chama chetu na wamesajiliwa ni 1623. Na kadi zetu unasajiliwa, unapewa hapo hapo. Wanaotaka kadi mikono juu. Wanaotaka kadi mikono juu. Asanteni sana. Lakini baadhi yao ni watu muhimu sana. Nitawataja wawili kwa sababu muda hautoshi. Ndugu yangu Masumbuko Martin Pesa, uliyekuwa diwani wa kata ya Mbuga ya Banya, njoo mbele, njoo mbele. DJ mlete,
Tunaingia India, tunaingia India, tunaingia
mlete Masumbuko. Njoo, kiongozi wa chama ameshapata kadi yake. Wape mikono viongozi.
tunaingia India, tunaingia India.
Huyu ameshapata kadi yake, ameshapata kadi yake, na ndio maana hata inatosha, inatosha.
Taifa letu, maslahi ya wote, maisha bora kwa gharama.
Nenda, tuliwapa. Naam, karibu hapa. Asante sana. Unaweza kwenda katika sehemu yako. Mwingine kwa ajili ya muda ni ndugu Chazi Luende Lujini aliyekuwa diwani wa kata ya Mwambuzo. Njoo mbele kama yupo wakati mwingine. Sasa tunajua wako wengi, kwa ajili ya muda wako wawili waliowahi kuwa wabunge. Mmoja ni mwanasiasa mashuhuri sana, aliwahi kuwa mbunge Maswa, mzee wetu mzee Kasulumbai. Yeye pia atapita mbele kwa heshima. Mzee Kasulumbai yuko wapi? Tuleteni mbele mzee Kasulumbai.
Tunaingia India, tunaingia India, tunaingia,
Kasulumbai mlete mbele.
tunaingia India, tunaingia India.
Karibu mzee Kasulumbai.
Taifa letu, maslahi ya wote, maisha bora kwa gharama nafuu, kwa ajira za uhakika na
Asante sana za kwenda katika sehemu yako. Tunayafanya haya upesi kwa ajili ya muda, tuko nyuma na muda. Lakini atayewawakilisha wote, atayewawakilisha wote ni mpiganaji. Amewahi kufanya kazi serikalini, akawa mkuu wa wilaya, tena sio mbali, hata hapa Meatu amewahi kuwa mkuu wa wilaya na amewahi kuwa mbunge.
Na amekuwa kiongozi mwandamizi katika chama cha Chadema akiwa mwenyekiti wa BAWACHA katika kanda ya Serengeti. Jembe letu hili ndugu yetu Rosemary Kirigini, yeye atawakilisha wote kwa kufanya mambo matatu. La kwanza, asante DJ. La kwanza, atamkabidhi kiongozi wa chama kadi yake ya Chadema. Hilo la kwanza. La pili, atamkabidhi kadi ya ACT Wazalendo. La tatu, kwa niaba ya wote, dada Rosemary Kirigini nitampa aweze kusalimia na kushukuru kwa niaba ya wanachama maelfu ambao wamejiunga na chama chetu katika mkoa wa Simiyu. Haya, dada Rosi, DJ ukisindikiza arudishe kadi ya Chadema. Kabidhi kiongozi.
Tunaingia ingia, tunaingia
Na kiongozi anamkabidhi kadi ya ACT Wazalendo. Makofi kwake. Nenda ukawape mikono viongozi wote. DJ msindikize dada Rosi.
Ingia, tunaingia ingia, tunaingia
Taifa la wote, maslahi ya wote.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia.
Sasa ninamleta jukwani kwa niaba ya watu wote waliojiunga na chama aje asalimie kwa dakika 3, na atapomaliza salamu watu wanajidhamini kule nyuma ya spika kule. Mpaka sasa na niambiwa zaidi ya watu 562 wamekwisha dhamini. Kwa wale ambao watakuwa bado, mtaruhusiwa kupanga mstari kule kwenda kudhamini. Karibu dada Rosi, uje usalimie.
Kisesa oye! Mwandoya oye! Waheshimiwa viongozi meza kuu, waheshimiwa wananchi wa jimbo la Kisesa, lakini waheshimiwa wa jimbo la Meatu pia wako hapa, wamenisindikiza leo kuja kwenye jimbo hili na kuja kwenye mkutano huu. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, waheshimiwa viongozi, mimi zangu ni shukrani. Niwashukuru sana kwa kunikaribisha ACT Wazalendo. Kwa muda mfupi sana ambao nimekuwa kwenye chama hiki, takribani siku 3. Waheshimiwa viongozi, kabla mjaja nilikuwa najigaragaza garagaza hapa kama vile ni mzoefu, au sio? Nina siku 3 tu azizidi. Lakini kwa namna ambavyo ACT Wazalendo wamenikaribisha ndani ya chama hiki, nimejisikia kama nina miaka 10. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi, mambo mazuri yanakuja. Mheshimiwa mgombea urais amegusia machache na nikawa naluka luka pale nasema, sasa mbona anaharibu wakati kazi haijaanza? Kazi itakapoanza ni bandika bandua. Ndugu zangu wananchi, huu sio muda wa kucheza na kura zenu. Tunaelewana? Wilaya ya Meatu kwa maana ya majimbo yote mawili, jimbo la Meatu na jimbo la Kisesa, linahitaji mabadiliko. Haiwezekani kwenye wilaya hii tangu wilaya imeundwa mwaka 1987 wilaya ina kilomita za 3 za lami tu. 3 tu pale Mwana. Hii ni sawa? Hii ni sawa ndugu zangu? Wilaya ambayo ina utajiri wa kutosha, wilaya ambayo inalima zao la pamba, ni wilaya namba 1 kwa kulima zao la pamba Tanzania. Lakini wilaya hii ni maskini na watu wake ni maskini Na ina kilomita 3 tu za lami. Sasa mheshimiwa mbunge, wakati ule alipokuja mheshimiwa rais aliposema Kisesa tunakudai, ni kweli mlikuwa mdai? Ni kweli mlikuwa mdai? Hata kule jimbo la Meatu, ni kweli rais adaiwi kule? Sasa kaeni mkao mzuri. Tunaelewana eh? Wagombea tupo na tutakuja majukwaani kwa wakati husika. Leo sio siku ya kampeni. Tunawashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu. Waheshimiwa viongozi, nawashukuru sana kwa kunikaribisha ACT, na nimefurahi sana kuungana na timu makini ya ACT Wazalendo. Asanteni sana.
Mwandoya mpo? Raha sio raha. Jamani, tunawashukuru sana kwa kuja kwa wingi. Asante kwa kumsindikiza mtoto wa nyumbani kwenu ndugu Luhaga Mpina. Sisi tutarudi tena wakati wa kampeni, lakini mimi nitasimama pale. Kuna huu uchafu na ukusanya kadi za CCM zileta kifua kikuu, zinaleta mafua na homa, zileteni. Wenye kadi za kile chama kingine leteni, tuwasajili, alafu mpate kadi makini za chama cha ACT Wazalendo. Naomba nitangaze utaratibu wa kuondoka. Ataanza kuondoka kiongozi wa chama akifuatiwa na mwenyekiti na kamati nzima ya uongozi, alafu kaka yangu Luhaga toa kichwa nje wakusalimia, wanataka wakuage watoto wa nyumbani kwenu. Asanteni, mbarikiwe sana mpaka wakati mwingine. Endeleeni kudhamini na kusanya hizi takataka jamani. Asanteni sana, kwa herini.